Kueleza. Asalamu alaykum.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatu.
Ehe, vipi hali?
Salama.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Mwajuma Silvester Kibogoya.
Mwajuma Silvester eh?
Ndiyo,
Aha, mashallah. Ina maana kwamba wewe haukuwa Muislamu eh?
ndiyo.
Aha, ulisilimu mwaka gani?
2018.
Ulisilimu mwaka 2018. Na una umri gani?
Ndiyo. Na miaka 28.
Una miaka 28.
Ndiyo.
Sawa, kitabu ulichoshika hapo ni kitabu cha sira, ni juzuu amma, ni msahafu au ni nini?
Hii ni juzuu amma.
Ni juzuu amma eh? Sura gani utatusomea hapo inshallah leo?
Alhakumu takathur.
Haya, bismillah.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhakumu takathur hatta zurtumul makabir. Kalla sawfa ta'lamun. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latalawunal jahim. Thumma latarawunnaha ainal yaqin. Thumma latusaluna yawmaidhin an naim.
Mashallah. Alhamdulillah. Pole sana. Hebu nikunukulie tena jina, umesema nani?
Mwajuma Silvester Kibogoya.
Mwajuma binti Silvester.
Ndiyo.
Watazamaji wangu wa Masjid Songea TV, tulikuwa na Bi Mwajuma binti Silvester, lakini pia naye ametusomea hapa Qur'ani na ana umri wa miaka 28, lakini pia vile vile ni binti ambaye hakuwa yeye ni Muislamu, alikuwa ni Mkristo. Baada ya hapo ndio akaja kusilimu na sasa hivi anajifunza dini yake. Mwenyezi Mungu akubariki, asante.
Allahumma amin.
Inshallah. Mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, jambo moja tu nahitaji kukufahamisha kuwa darasa hili lina wanafunzi wa kike ambao ni 85. Wanafunzi wa kike ambao ni 85. Na kiukweli katika jamii kama hii huwezi au haiwezi ikakosekana changamoto hata kidogo. Alhamdulillah, wanafunzi ni wengi na kila mmoja anatamani kusoma, kuonyesha kipaji chake, lakini mambo mengine inshallah panapo haina majaliwa tutakuja kuyafanya wakati mwingine, lakini moja kwa moja bila shaka aliyekaa kwenye kiti pale yule ni mwenyekiti wa darasa hili katika upande kwa kina mama, lakini akaniambia kwamba kama itakuwa ni kuhusiana na swala la kuzungumza, basi amemwachia jukumu hilo katibu wake wa darasa hili, na inshallah sijui yuko wapi eh? Yuko wapi katibu wa darasa? Aha, uko hapa eh? Haya, sasa katibu, kwa sababu nilitaka ujitambulishe, lakini pia vile vile na kueleza baadhi ya changamoto upande wenu, basi ningeomba kwa heshima na taadhima usimame. Haya. Haya, shika maiki hii. Shika maiki hii, alafu shikilia na kifaa hiki. Maiki sogeza mdomoni, jitambulishe jina lako. Elekea kwako, elekea hivi. Hapo. Utaniambia? Nikikuashiria hivi utaanza kuongea, sawa eh?
Haya.
Na utaanza kujitambulisha jina lako na umri wako na kwamba wewe ni katibu wa darasa hili. Utaeleza baadhi ya changamoto, nini mnahitaji. Na hasa nikwambie kitu kimoja katika upande Naam, ukishika hivi hapo ndio umepatia sawa sawa.
Hivi ndo nimepatia eh?
Hapa. Tayari Bakari? Haya. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa jina anaitwa Mwasiti Ramadhani Kambona. Mimi ni mwanafunzi wa Madrasatul Taqwa ambayo ipo hapa Ilala Bungoni, Masjidi Taqwa. Lakini pia ni katibu wa darasa hili la sisi walemavu wa macho. Ndugu zangu Waislamu, katika darasa hili kwanza tuna changamoto nyingi, lakini darasa letu hili limeanza kwa kipindi hiki kifupi, ila ndo kama hivyo tuna changamoto nyingi. Darasa hili tulianza kufikiria kulianzisha tokea 2023. Tulikaa tukafikiria, tukaanza kuhangaika eneo la kusomea. Tulipata sehemu moja Tabata shule kule kuna mwanamama mmoja ambaye alikuwa mwalimu wetu, tulikuwa tunasoma hapo nyumbani kwake, lakini tulikuwa tuna changamoto. Mwalimu yule akisema leo anaumwa, basi na darasa hakuna. Mwalimu siku akisema ametoka amesafiri ana mgonjwa, na darasa hakuna. Mwalimu siku akisema ameenda kwenye dharura zake za kifamilia, na darasa hakuna. Kwa hiyo tukakaa tukafikiria kama viongozi, tukasema tutafute sehemu nyingine, na tumehangaika sana na zaidi ya sana, lakini tunamshukuru Allah, alhamdulillah, ametujalia tukapata mawasiliano ya Sheikh Abdul Wakati, tukampigia tukamuomba. Sheikh Abdul Wakati ametukaribisha hapa msikitini. Lakini tuna changamoto ya kusomea hapa msikitini kwa upande wetu wa kina mama, kwa sababu inatokea siku nyingine mtu hana nia ya kuja darasani, yani kwa maana ana dharura ya kisheria, na wakati huo pengine labda kuna jambo la kidharura anatakiwa afike hapa darasani, aidha labda siku nyingine tunakuwa tuna vikao, siku nyingine kunakuwa na ugeni, sasa ni lazima mtu aje. Sasa anashindwa kuingia kulingana na dharura aliyokuwa nayo, na hapa ni msikitini. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, bado tuna changamoto ya darasa kwa sasa, yani iwe tofauti na msikiti. Lakini tuna changamoto nyingine kwa sisi Waislamu wakina mama kwa nauli, yani tunapotoka nyumbani kufika, yani kwa ufupi sisi walemavu wa macho utembeaji wetu ni mgumu. Hatuwezi tukatoka sehemu moja kufika sehemu nyingine, ni lazima tutumie bodaboda. Aidha uwe na mtu, na huyo mtu pia unayemtumia naye ni lazima umgharamie, ndio yale yale ya kutembea mwenyewe ukatumia bodaboda au bajaji. Na njia za kupata hizo nauli, kusema ukweli, kwa upande wetu ni mtihani tena zaidi ya sana. Na naamini kwa asilimia kubwa mnakutana na sisi misikitini tukiomba sadaka kwa ajili ya kuendesha maisha yetu ili kukidhi mahitaji yetu kwa namna moja au nyingine, lakini bado havitoshelezi kwa sababu tuna familia majumbani, tuna watoto wanasoma, tuna majumba tunalipa kodi. Kwa hiyo tuna changamoto hizo. Kwa hiyo kama kuna yoyote Muislamu anayeguswa na hili, tunaomba mtusaidie kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kama mtu atakuwa na uwezo wa kutugaia nauli wanafunzi hapa kila tunapokuja darasani, au mtu anaweza akatusaidia mradi ili unatuingizia hizo nauli kwa ajili ya wanafunzi wetu hapa darasani. Lakini tuna changamoto nyingine kwa upande wa kina mama, tunatofautiana kihali, yani hali ya kimaisha. Sote tuna hali ngumu, lakini tunazidiana. Kuna mwingine kama mimi hapa nimevaa vazi la Kiislamu linaonekana, lakini kuna mwingine hata kuvaa kama hivi nilivyovaa mimi mtihani. Anavaa stara lakini stara haieleweki, anavaa kimtandio lakini kimtandio kile hakijaonyesha kwa yeye ni mama wa Kiislamu amevaa, yani walai tu mimi Muislamu mwenzenu. Anapita tu huko na watu wanashangaa, lakini ndo hivyo, ndo kadari ya Mungu alivyomkadiria. Ila ndugu zangu Waislamu, tunaomba sana kwa wenzetu wenye uwezo, mtusaidie wenzenu, sisi ni wahitaji, tena ni wahitaji, tunahitaji mambo mengi. Na pia kwa kipindi hiki ambacho tunakuja nacho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutakuwa tunahitaji kuwezeshwa kuhusiana na swala la futari. Yaani hatuna uwezo wa kupata futari. Kwa maana mtu kama umejaliwa mchele, unga ngano, mafuta ya kula, yani chochote ulichojaliwa, kama ni pesa ili tujiendeshe na mahitaji yetu, basi tunaomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tunaomba mguswe sana ndugu zangu Waislamu, na sisi tunahitaji kusoma dini ya Mwenyezi Mungu, maana ni amri na ni sheria kwa sisi Waislamu, kila mtu ajue dini yake na aweze kufanya ibada zake kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametuamrisha. Tupo wengi na tunatofautiana. Kuna wengine ulemavu wamezaliwa nao, kuna wengine tumesilimu, tumeingia tu katika dini ya Uislamu hivi utu uzima, kuna wengine wamepata ulemavu wakiwa watu wazima, kuna wengine wamezaliwa na ulemavu, ina maana hawakupata elimu yao ya Uislamu tangia wakiwa wadogo. Kwa maana madrasa walikuwa wanasumbuliwa, wengine wazazi wao walikuwa hawana elimu ya kuwatoa, walikuwa wanaweka tu nyumbani, wamepata kutoka hivi utu uzima. Kwa hiyo hapa tulipo kila mtu na namna yake ya maisha jinsi alivyotokea.
Kwa hiyo tunaomba ndugu zangu Waislamu mtusaidie, sisi ni walemavu wa macho na ni wahitaji, tuna hali ngumu ya kimaisha. Tena tuna hali ngumu. Kwa yani mnatukuta, naona mnatukuta sana huko misikitini. Tunakaa muda mwingine mtu anakaa hana namna atafanya nini, anakaa mwanamke lakini anakaa mlango wa wanaume, anasimama anaomba sadaka kwa ajili ya kukidhi mahitaji yake na familia yake. Kwa hiyo naamini kwa yule ambaye mwenye imani ya Kiislamu, basi Mwenyezi Mungu amjalie, amfanyie wepesi katika nafsi yake na atoe hicho ambacho alichokuwa nacho. Mtusaidie ndugu zetu, tunahitaji kujua dini yetu kama watu wengine na kama Mwenyezi Mungu alivyoamrisha. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Subiri kidogo. Kwa mawasiliano ya namba za simu za kwako wewe katibu uzitaje, au mtu yoyote mwenye kuwa na chochote afikishe Masjid Taqwa Ilala Bungoni kwa Imamu Sheikh Abdul Wakati.
Na kuna jambo moja nimesahau, siku zetu za darasa ambazo tunakuwepo hapa darasani ni siku ya Jumamosi, Jumapili na siku ya Jumatano na Alhamis, masaa ya saa 3 asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana. Na kwa mwezi wa Ramadhani tutakuwepo kuanzia Jumamosi mpaka Alhamis, yani kasoro Ijumaa. Kwa maana kila siku tunakuja hapa chuoni, kwa sababu mwezi wa Ramadhani tumehusiwa, tunatakiwa tusome Qur'ani kwa sana. Kwa hiyo kama utakuwa na chochote Allah alichokujalia, ndugu zangu Waislamu, unaweza ukafika hapa Masjidi Taqwa Ilala Bungoni, au kwa mawasiliano zaidi utatupigia simu namba 0682 35 31 11. Hiyo ni namba yangu mimi mwenyewe, lakini unaweza ukatupigia pia kwa simu namba 0672 11 14 78. Hiyo ni namba ya mwenyekiti wangu. Kwa hiyo karibuni sana ndugu zangu Waislamu, karibuni sana.
Simama, simama. Ndugu watazamaji wetu wa Masjid Songea TV, niko hapa na katibu wa darasa hili na amezungumza machache ambayo yana uzito, lakini katika kuongezea uzito, kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiyo hiki ambacho kinakuja, kama vile ambavyo alivyozungumza katibu, lakini pia vile vile hali zao, utokaji wa majumbani na kuja hapa darasani, kiukweli unahitaji gharama kubwa kuliko hata yule mtu ambaye mwenye macho yake kamilifu. Kwa hiyo kutokana na hivyo basi tunapaswa moja kwa moja tustuke juu ya hili, ikiwezekana basi ni kufika hapa na kuwasaidia nauli kadri ya vile ambavyo Mwenyezi Mungu atakavyokujalia. Lakini pia vile vile mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio kama huu ambao tayari umeshanyemelea, hawana namna ndugu zetu hawa. Kwa hiyo nilionelea baada ya katibu kuzungumza moja kwa moja nami nitilie uzito katika mazungumzo yake ambayo aliyoyazungumza. Ieleweke kuwa huyu ni katibu, alichokizungumza sio kwa maslahi ya kwake yeye, hapana, isipokuwa ni kwa maslahi ya darasa zima ambalo lina wanafunzi wasiopungua 85. Katibu, asante sana, Mwenyezi Mungu akujaze kheri, shukran sana. Kadri ya lote lile inshallah tutawasiliana. Asante sana. Amin inshallah. Mpaka tunamaliza hapa. Ndugu watazamaji wangu wa Masjid Songea TV, baada ya kuwashuhudia baadhi ya wanafunzi namna wakisoma Qur'an tukufu kupitia katika juzuu zao ambazo ni za nukta nundu, kwanza ningependa jambo moja niliashirie kwa wazi kabisa. Muislamu, hii Ni juzuu amma. Hii niliyoikamata mkononi, hii ni juzuu amma, na usije ukaiona nje ina maandishi ya Kiarabu ukadhani kwamba ndani pia ni hivyo hivyo ina maandishi ya Kiarabu. Hapana, isipokuwa ndani ina maandishi ya nukta nundu kama hivi ambavyo inavyoonekana. Na ijapokuwa mwenyeji wangu Shekhe Haji Isa Madebe yeye ndiye atakayehitimisha kipindi hiki, lakini tayari alishanipa dondoo kuwa juzuu hii inaprintiwa pale maeneo ya shule ya Uhuru Mchanganyiko, ndio kuna mashine hii. Nafikiri bila shaka Tanzania nzima huenda ikawa hivyo. Tanzania nzima maandishi nundu au haya nukta nundu yanapatikana shule ya Uhuru Mchanganyiko peke yake, Tanzania nzima. Na kwa juzuu ama kama hii moja kuikamilisha kuandikwa sura zote tangu alifu mpaka amma ina gharimu shilingi 50,000. Hii pesi moja tu basi. Na ukiangalia hapa darasani kuna juzuu tano tu basi. Sawa sawa, tano eh? Kuna juzuu tano tu. Na katika juzuu tano hizo wanafunzi hawa wa kike wako 85 na kila juzuu moja ni shilingi 50,000. Kwa hiyo hili nalo kwetu sisi Waislamu ningeomba kwamba tuliwache hivi, kwa sababu kila mmoja tayari ameshaelewa kwamba nini kinakusudiwa hapo. Lakini moja kwa moja nisiwe mhitimishaji wa mazungumzo haya, moja kwa moja sasa nirejee kwa mwenyeji wetu Ustadhi Haji Isa Madebe. Ustadhi.
Asante sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watazamaji wa Masjid Songea TV, kwa kumalizia niseme mambo machache. Moja, kama alivyosema katibu na shekhe alivyosisitiza, ndugu zetu Waislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani umekaribia, tena umekaribia sana, lakini huo ni wakati wa kujipendekeza kwa Allah tabaraka wa taala na kufanya mambo ya heri, kufanya mambo ya heri kweli kweli, ili kuitengeneza akhera yetu na kukaa sawasawa katika maisha ya kidunia. Ndugu zetu Waislamu, sisi tunayasikia majina makubwa katika nchi hii yanatajwa. Wapo kina Saidi Salum Bakhresa, wapo kina Hersi, wapo kina Mo na matajiri wengine kadhaa wa kadhaa wanaomiliki makampuni ya mafuta na viwanda mbalimbali. Ndugu zetu, sisi tunakuombeni msaada. Hili ni jambo kubwa tunalolifanya. Jamii yetu ya walemavu wa macho ilikuwa ni jamii ambayo imesahaulika, na ndio tumeanza kujifunza hii elimu ya dini ya Kiislamu, na sisi tunahitaji tumjue Mola wetu. Kwa hiyo ndugu zetu, mahala pa kuwekeza ni hapa, wekezeni hapa, tuache kuwekeza katika mambo ya kidunia. Ndugu zetu mnaotoa zaka, makundi ya watu wanaotakiwa kupokea zaka ni pamoja na sisi. Zakatul mali zinatolewa, tunaomba na sisi zitufikie. Tunakuomba Mheshimiwa Mufti na Baraza Kuu kwa ujumla mtusaidie, kwa sababu sisi hali zetu za kimaisha ni ngumu. Lakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kule mwisho kuna zakatul fitri. Tunaiomba zakatul fitri kwa sababu sisi ni wahitaji. Ndugu zetu, tunakuombeni mtusaidie, mtusaidie kwa hali na mali. Kwa kuyathibitisha haya ni nyinyi wenyewe kuja kututembelea hapa darasani kwa siku ambazo zimeshatajwa, na mtajionea nyinyi wenyewe mazingira yetu jinsi yalivyo magumu. Ndugu zetu, tunataabika, tunakuombeni tena na tena mtusaidie. Tunapambana kwa ajili ya kuijua dini ya Allah tabaraka wa taala, kuyaweka sawa maisha yetu ya kidunia na maisha ya akhera. Basi mwisho kabisa ni washukuru, kabla sijataja namba zangu za simu, ni washukuru kwanza Masjid Songea TV kwa kukubali kuja kutufanyia kipindi hiki, japo tumewatafuta kwa muda kidogo, lakini ratiba yao ilikuwa imewabana. Sasa wamepata hiyo nafasi, tuwashukuru sana na tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu awajalie TV yao iweze kufika mbali zaidi na Mwenyezi Mungu awalipe heri. Lakini shukurani za kipekee sana zimwendee imamu wetu mkuu wa Masjid Bungoni, Sheikh Abdul Wakati Abdul. Huyu ni imamu wetu, ni shekhe wetu, ni kaka yetu, ni mlezi wetu, ni kipenzi cha walemavu wa macho. Amewachukua walemavu wa macho mabegani mwake kama ndugu zake wa familia moja.
Kwa kweli anatutendea haki sana. Kile kitendo tu cha kutukubalia kuja kusoma hapa msikitini, tunajua amekutana na changamoto nyingi, kwa nini unawapokea hawa walemavu wa macho na nini na nini, lakini ameushinda moyo na ametuachia hiyo nafasi tena kwa muda ambao sisi wenyewe tutahitaji kusoma. Tunamshukuru sana sana sana. Mwisho nitaje namba za simu ambazo ni za kwangu mimi mwenyewe kama mwalimu: 0699 37 08 25. Naitwa Haji Isa Madebe, ni mwalimu wa kina mama hapa Madrasa Taqwa katika msikiti ambao upo Ilala Bungoni. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunafunga kwa kusoma sura wote, si mta nikae karibu na nusura hapa. Abubakar na Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji wangu wa Masjidi Songea TV. Tunahitimisha kipindi chetu cha leo cha Elimika na Malenga baada ya maelezo marefu sana ambayo yametoka kwa wanafunzi, lakini pia vile vile pamoja na katibu wa darasa la kina mama ambao ni wa walemavu wa macho, lakini pia pamoja na mwalimu mkuu Ustadhi Haji Isa Madebe. Basi moja kwa moja mpaka hapa tunahitaji kuhitimisha kipindi chetu kwa kusoma chochote kile katika Qur'ani, iwe ndiyo moja kwa moja ni miongoni mwa dua ya kufungia kipindi chetu. Inshallah. Kina mama, sura gani tutasoma?
Ayatul Kursi.
Ayati Kursi, eh? Basi ikiwa kwamba tutasoma Ayati Kursi, basi ningeomba wewe ndio uwe kinara wa Ayati Kursi. Binani unaitwa?
Naitwa Nusra Mwishehe Mtawa.
Haya, kamata maiki hii. Haya, tuendelee. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa biizni. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. La yuhituna shay'in min ilmin illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyu samawati wal ard wala yahudu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Bismillahir rahmanir rahim. Huwa Allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana Fil akhirati hasana Qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin.
Amin.
Wa'fu anna waghfir lana warhamna.
Amin.
Anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat.
Amin.
Wal muslimina wal muslimat.
Amin.
Al ahya'i minhum wal amwat.
Amin.
Wa sallallahu ala alihi nabiyil ummi wa sahbihi wa sallam bifadli
Subhana rabbika
rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ndugu mtazamaji wangu na watazamaji wetu wa Masjid Songea TV, mpaka kufikia hapa ndio tumekomea kwa leo katika kipindi chako cha Elimika na Malenga. Inshallah nakutakia kila la kheri. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ila liqa.